Kipindi cha ubunge wewe hapo ulishawahi kumpa lifti mtu yoyote wa kawaida, umeenda zako na mishe zako V8 ile ukamfungulia mlango twende?
Yaani ukitaka kupata majibu ya maswali uliza watu wa Mikumi. Lile gari lilikuwa kama lao mzee. Lile gari lilikuwa la kwao huku mtaani kila kitu. Mimi nakwambia naishi maisha ya kawaida. Hata sasa hivi simuona mpira nimekuja nao wa kawaida kabisa. Yale mambo tunaweka pembe. Sometimes ikibidi unafanya, lakini tumezoea maisha yote. Baiskeli napanda, pikipiki napanda. Inategemea na mazingira tunaona jisikia kufanya nini. Lakini chochote nilicho nacho hata sasa hizi mzee ni cha wananchi, ni cha watu wengine, kwa sababu najua na wenyewe wana struggle na siku nyingine nitakuja kusaidiwa mimi kama nitawasaidia wenyewe leo. So hiyo ni lifestyle yangu kila siku, sio?
Sawa, pale pale bungeni mko wengi, ni mbunge gani au msanii gani ambaye huwezi ukakubali hata siku moja? Asi profesa nakupa lift mimi twende Dar, mimi na safari ya Dar, njoo nikupe lift. Ah, huyu jamaa niendeshe mimi.
Hapana, si.
Kutokana labda uendeshaji wake au kutokana na vipi vipi.
Hivi ni nani aliniendeshaga siku moja nusu nishuke Chalinze? Si alikuwa nani?
Sawa sawa, sheria gani labda ambao unatamani ibadilishwe kwenye mambo ya barabarani za magari? Sheria gani?
Sheria ambayo ina complicate tu, ni ya kuongezewa na kutiliwa userious tu. Zile traffic mzee hajaweka alama afu yeye anakuchungulia akiwa juu ya mti hivi, anategemea kwamba utakuwa umeona zile alama au vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sheria zikiwa wazi zitapunguza ajali. Kuna sehemu haionyeshi alama yoyote, lakini kumbe kwenye alama zao huko aliwekaga au kibao akionekane vizuri, matokeo yake watu wanapigwa mikono, wanapigwa fine, inakuwa sio kitu kizuri. Wekeni sheria, onesha hapa usipite, hapa usifanyeje, hapa usipiteki, hapa usifanye hivi, inaweza ikawa kitu kizuri na serikali ikasaidia kupunguza ajali za barabarani.
Najua una mapira mengi sana, umeshaendesha muda mrefu sana, umeshaendesha kila aina. Pira lako la kwanza kuendesha ilikuwa pira gani na nyimbo gani au ishu gani ilikufanya ukaweza kulipata hilo pira?
Gari yangu ya kwanza ilikuwa baluni. Wakati ule ulikuwa ukiwa una msanii alafu una baluni ilikuwa ni shida kidogo. Nilikuwa na baluni moja nikalipimp hivi, niliweka zile spinners, mimi naenda mbele mzee, matairi kama anarudi nyuma hivi. Niliachukua kwa brother mmoja anaitwa Victor, kakake Male Mlanga, yeye anaishi Canada, ndo alikuja nazo zile spinners. Matairi yanaenda mbele, mimi naenda mbele, matairi yanarudi nyuma hivi. Kwa hiyo ndo ilikuwa ya kwanza baluni. Na wakati ule nadhani mwaka 2002 hivi 2003. Yeah. Kwa hiyo ndo nilikuwa na bang humo na ngoma ya kina Method Man na kina Redman, Wu-Tang Clan na vitu kama hivyo, yeah. Nimeshanunua baluni, yeah. Lakini mimi nilikuwa nalipa album cash kwa producer. Kuna wakati niliuza baluni yangu ili nikamlipe Majani milioni 5 ili nichukue master yangu niende nayo kwa Muhindi akanipe, yani nikomboe master yangu niende kwa Muhindi akanipe hela za album yangu. Kwa muda wote nilikuwa nikitoka kwa miguu kutoka Kijitonyama naenda mpaka studio kule kwa Majani, Bamaga wapi, yani na vitu vingine. Sehemu zote zilikuwa karibu karibu. Kuna siku moja naikumbuka sana kwa sababu ilikuwa mzee natoka studio alafu Majani kanizingua albamu yangu hajanipa. Albamu yangu hajanipa. Alafu mvua likapiga bonge la mvua hiyo siku, ndo nilikumbuka siku hiyo, ndo nikajua ehe, leo nimetembea kwa miguu. Nililoa sana, alafu hakuna msaada wote, ile barabara watu hawapiti sana, nilikuwa napita kona fulani hivi. Kwa hiyo tumefanya sana maisha yote tumeyapitia. Hata leo na kesho kutwa mzee, sometimes tunatembea kwa miguu kwa sababu pia inatusaidia kiafya na vitu vingine, lakini sio kwamba tunakosa hizo usafiri na vitu vingine. Baadaye tukagundua kwamba kufanya mazoezi, hata kutembea kwa miguu, unapaki gari unatembea kwa miguu, unaendesha baiskeli ni kitu kizuri zaidi kwa afya zetu, especially kwa sisi ambao umri unaanza kututupa mkono.